Tunasoma Mathayo sura 24 na mstari wa 23 katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: kwa wakati mtu atakapowaambia ninyi, tazama Kristo iko hapa wala kule,
Kwa wakati mtu atakapowaambia, anawajia anawaambia Kristo iko kule wala iko pale, msiitike,
msiamini, kwa sababu Wakristo wa uongo watasimama na manabii wa uongo, nao watawapotesha, watawaonyesha alama kubwa za maajabu, wapate kuwadanganya hata ikiwezekana hata wateule.
kwa maana kutatokea manabii wa uongo, watumishi wa uongo, nao watawadanganya wengi, watafanya miujiza na wengi watawafata, hata wateule wa Bwana watachanganyikiwa.
Tazama, nimekwisha kuwaonya ninyi milele.
Tazama, nimekwisha kuwaonya. Yesu ametuonya, ametushauria.
Basi kama wakiwaambia tazama Yesu yuko jangwani, msitoke.
Baki kuambia Yesu iko fasi fulani wala mahali fulani, kuna mtumishi fulani anafanya miujiza, anaponesha watu, anatoa unabii, anafunuliwa maisha ya watu, wewe ukatae.
Tazama yeye ni katika vyumba vya ndani nyumbani, msisadiki.
Hata wanawaambia iko biko wanatabiri kule, banaonesha maisha yako, banasema kile na kile, msisadiki.
Amen.
Kila mtu asimame kuzamu yake, kama vile Habakuki. Uchunge imani yako, usitishwe na miujiza yenye itakayotokea kwa wakati huu wa siku za mwisho. Basi tusimame, watumishi wa Mungu watuombee nguvu ili tuweze kushinda mambo itakayojitokeza. Amen.
Mtukufu na Mungu Mwenyezi mwenye enzi zote, mtawala wa mbingu na dunia, tunakushukuru Bwana, tunasema asante, maana wewe ni Mungu wetu.
Bwana, asante Yesu. Tunakushukuru Bwana. Haleluya.
Unatuletea ujumbe wa neno lako ili kwamba tupate wema, ili kwamba tukengeuke, ili kwamba tuweze kujua na kujua kwamba hatari inakuja, lakini msaada ni kwako Bwana.
Asante. Asante. Asante Bwana.
Tunawekelea kanisa lako lote na kondoo ambazo umeziweka katika disposition ya Imani Panzi katika mikono yako. Watakaposikia sauti hii Bwana inayokuja kama sauti nzuri, kumbe ni sauti mbaya, uwapatie nguvu Bwana kuweza kujua kwamba hatari inakuja, ili kwamba maisha ya rohoni yapate shida. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wako, wape nguvu, wape macho, wape masikio, wape Bwana kukengeuka na kulitii neno lako. Hata shetani atakapokuja akivaa nguo nyeupe waweze kumpambanua, akivaa maneno mazuri waweze kumjua na kumwepuka, ili kwamba hatari inayokuja Bwana isiweze kuwapata wateule wako na wana wako. Heshima, sifa na utukufu vikurudie kwa jina la Kristo Yesu mwana wako aishie akiwa Mungu milele na milele. Amen.
Amen.
Tunampatia Papa Mabele aweze kuzungumuza.
Nafikiri kwamba mnatoka kusikia mahubiri. Tunasikia mahubiri. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Biblia inasema kwamba kama hamkupenda kusikia, mawe yatapiga kelele. Ujumbe wa kwanza, mama alikuwa hapa akasema kuna kuja mtetemeko mkubwa. Kanisa mlisikia? Pengine hamkusikia. Ujumbe wa pili unasema nini? Ujumbe wa pili unasema nini? Okay. Upendo umepungua. Tunapendaka pastor, tunamhudumiaka pastor. Mbone pastor hana gari? Mbone mchungaji kila siku mpaka yeye tu kuloana? Ni vile wetu mchungaji, mbone yake kanisa haina makaro? Tunaenda. Lakini mbone una nyumba nzuri? Unishakuwa na nyumba 5, wengine wana 6, wengine nyumba inapanda paka inataka kwenda mbinguni.
Mheshimiwa, siku za mingi, siku za kuisha tuonane.
Ah, yeah.
Mkubwa, nashukuru kwanza. Nilitaka nifike nikusalimie. Mimi ni Prophet Eli. Hapa ni mgeni wa kwangu kutoka South Africa, Stone, na ni pastor. Na ndugu pale ni Pastor David. Unajua mimi nafungula niko na chumba maombi mu industriel. Niko na chumba maombi, huyu ndugu na chumba na kanisa la wote. Na huyo anakia shirikia. Kuja kuona
Bo, isitoshe usende na mzee kwa mbali kwa ufupi tu.
Ndio.
Bo, mzee wangu, si kusema kama tumekujaribia, ila tulikuja ili upate kutusaidia. Tulisikia kwa mbali kama unasaidiaka watu mengi sana. Na ndio maana sisi tulikuja hapa upate kutusaidia. Yaani tuko natumika kazi lakini hatuoni mafanikio. Tunahitaji tupate pesa wapi? Pesa hazipatikani. Na shie wote hapa ni ile hitaji moja, tunahitaji tupate pesa. Tuko nahubiri watu kutoa, hiyo strategia tuna hawatoshe pesa. Tunahubiri hawatoshe pesa. Tukapenda kutupatie kitu kidogo
Surtout franga na power, moto.
ambayo
Tufanye kazi ya Bwana.
itatusaidia tupate pesa, tufanye na shie muujiza kidogo, tupate kuwa naona na shie maoni, mavision itatusaidia tupate pesa na shie. Ndio maana tulikuja hapa upate kutusaidia. Sasa tunasaidia kwa wengine, tulisikia ile habari.
Sawa.
Sana.
Merci sana. Nawaza hamkupotea njia. Walionyesha hapa mnafika. Lakini kitu moja naweza kuambia, mimi naomba Mungu wa kweli, na huyo Mungu wa kweli anatenda. Acha kwanza na kweli.
Sehemu yangu iko sehemu ya sehemu mimi na njia tunaona pale
Kweli nishasikia shida yenu na mjue kama mmepotea. Mungu ambaye tunaomba ni Mungu wa kweli. Sasa sitaongea mingi, nilikuwa nawaletea hii. Mtaenda mkifika kunyumba, munetia kumaji mbele mnawe, mbele ya kwenda kufanya kama ni ibada, unanawa. Humu mna utukufu, mna miujiza, mna kila kitu. Kisha nawapatia tu, mwende muone nini itafanyika nyuma, mtakia leta shukrani. Lakini mtu ambaye ataleta moja ya kumi alifanyikisha, ajue kama anajibebea laana.
Tutaleta mzee.
Tutaleta.
Mtagabula hiyo. Tena ya pili, sikia, lakini sipende bibi yangu ajue. Madam. Hapa huyu ni David, ni pastor, ni rafiki yangu wa kazi, tunafanya huduma moja. Yeye
Ni Stone kutoka South Africa.
na hivyo pia anafanya kazi ya Injili.
Naitwa Eli, Prophet Eli.
Asante sana. Na kwako pia upokee baraka.
Pesa siku moja kesho tutembelea na shie kanisa kuchunga.
Ndio.
Na yeye atakubali, wakati atakubali najua.
Kwake na problem na hiyo watu.
Najua kazi ya Mungu inaomba tusaidiane.
Nimesaidiana kuweka sana.
Tulitoka mbali, nilikuwa nafanya spin semen, nalala kilima kwa kuomba. Leo sione tuko hivi, ni kupitia maombi. Sasa na kila mara tunakuwa naungana mkono. Siku nyingine unaweza na tunafanya kipindi ya maombi hapa. Sawa basi, nafurahi sana.
Tunashukuru.
Tunashukuru mzee.
Tutaonana basi.
Asante sana.
Asante mzee wangu. Tunashukuru sana.
Mzee, tunashukuru sana.
Okay, mbakie bien mama.
Stone. Sawa.
Asante.
Nani Prophet Eli.
Unakumbuka? Asante.
Nzuri baba.
Ha, nikusaidia nini?
Tuombe kwanza Pastor.
Mama yangu, wewe acha ya kuomba kwanza, mtu ananipitia ni utafuta kutoka. Wewe zungumza kinakuleta tu nini mama yangu?
Mungu ananiambia kama ujirekebishe. Ulisha kuchanganyikiwa, ulishatoka kwa misimamo yako. Ase kama ufanye angalisho kumrudilia Mungu kule mbele utapata pigo.
Oh, so me? Haya.
Na ananiambia nipatie mlango nitoe ujumbe mkanisa lako.
Okay, mimi nakuelewa mama yangu. Sasa mama yangu, uko na kikaratasi cha serikali ambacho kinakuruhusu kuhubiri? Oh, si mbaya. Barua ya mchungaji wako. Sasa mama yangu, uko na diplome gani ya teolojia?
Niko na brevet.
Brevet.
Ndiyo.
Na kabila yako ni gani mama?
Pasteri, kwa nini unaniuliza kabila? Kabila ni nini?
Kawaida yetu tunauliza kabila uko yako kwenye unatoka, kwenye unazalika ni wapi, kabila yako ni gani? Oh, c'est vraiment désolé. Ila si mbaya. Oh, je suis désolé vraiment maman, vraiment désolé. La tutajaribu. Kwa kwenye kanisa yetu, kawaida yetu haturuhusu mtu ambaye haiko wa kabila yetu kuhubiri ndani ya kanisa letu. Mtu ambaye si wa kabila yetu kuhubiri ndani ya kanisa hatumruhusu kabisa. Utaratibu wetu tutumikishe hivyo. Lakini una simu? Uko na simu ya mkononi?
Niko nayo Pasteri.
Okay, unaweza kunipatia namba zako za simu? Namba za simu mama yangu.
01
0 0 9
37
3 7
35.
3 5. Oh. Na jina lako nani?
Jina langu ni Evangeliste Bahati.
Evangeliste Bahati.
Ndiyo mpasteri.
Okay. Evangeliste Bahati. Okay. Nitajaribu kuzungumza na wenzangu wazee, kile ambao watanijibia mama yangu nitakupigia. Ila kwa utaratibu ya kanisa hapa kwetu tunawaka na upendo sana. Hii itakusaidia kwa mkate ya njiani na transport mama yangu. Itakusaidia njiani mama yangu.
Hapana baba, Mungu amekataa.
Oh, chukua, tunafanya hivi kila siku kwa kila mtu. Ujisikie uhuru mama yangu.
Hapana pasteri, nitatembea na miguu. Mungu amenikataza nisichukue, nisikamate makuta yenu, nitatembea na miguu.
Nini Kete? Kete! Nini? Kete. Oh, Kete. Nini? Kete. Nini? Ikala, ikala. Maana ukuona gisi mimi nakukia nyuma yako kabisa. Eh? Oh, pole.
Chérie, mimi peke nilifunga mlango kila kitu.
Eh?
Ulipita wapi?
Sikia Kete. Wakati ulipita na mai nilikuona nilikuwa mdushi. Natoka mdushi na kuya pole pole na ikala hapa. Nasema acha nione kama Kete anasikiaka. Nilikala hapa. Kwanza niliwaza kama uko unafanya sambla me uliniona.
Amkukua mutu.
Kia basi sheke tuongee nilikuwa. Eh? Ikala basi tuongee. Please tu. Kete, nini? Eh? Nini endeki? Suniambie nini?
Chérie, niliacha nafunga mlango na nilikuwa mumi peke. Sasa mimi nashangala kuona.
Kete, nilikuwa mule. Ulipita na petit bassin niko mdushe nilikuwa na nao. Nikakuya pole pole, nikakupita hapa, nikasema acha ni one kama Kete anasikia. Nikapita nikala.
Chris, mtu akukuwa humu, mimi peke nilifunga mlango. Sikuona mutu.
Kete, mako nasema mimi nakudanganya? Ilikuwa tu blague d'amour et chérie. Ah, chérie tuachane kwanza na ile. Pole kwanza. Mimi naona sasa vile humu ndani mwisha kwa kitu.
Chérie, usiogope. Mungu atasaidia. Na maombi yenye tunaombaka haipitaki bure. Kuwa na confiance na Mungu.
Kete, mako unataka sema wewe ndio unaomba kunishinda? Wewe si unaonaka eh? Unaonaka profeti wanakuyaka hapa bote biko natumainia Mungu wetu. Eh? Kisha kitu unaniambia Mungu Mungu Mungu. Problema yako ya Mungu ni yako Kete. Inawezekana kuko ugonjwa uko nayo ndio natumaka uzalaki.
Nishinda kwa mganga na nikapima. Bakaniambia sina probleme yoyote. Peut-être weye sasa. Ungeenda na wewe uangalie.
Kete, wataka sema mimi ndio niko mgonjwa? Mganga wako ni wabongo. Sikia Kete nikwambie, mimi nishafanya vipimo yote najua mimi niko sawa. Na problem nilikuwa nawaza labda wewe ndio uko na problem. Tena isitoshe Kete, nilizaliwa mtoto moya ndani ya familia. Kete, nalomba nijifatishe. Kete, nataka unizalie mtoto.
Chérie, nishakwambia uvumilie. Mungu atasaidia. Kuwa na confiance naye. Atatenda.
Kete, unasema nivumilie, lakini siku ingine Kete, nataka usiniambie mambo tofauti na hii. Nataka mtoto. Mimi naona unachoka sana Kete. Twende basi tupumzike. Mimi sitaenda tena fasi. Oh.
Mbo mbele ya kuendelea na ibada yetu ya siku ya leo, tunaalika dada Clarissa tupatie kwanza nyimbo ya tupate kumtukuza Mungu siku ya leo.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana,
Atatoka anapokea kitu kutoka Bwana. Sema amena. Amen. Nani anataka kufunguliwa siku ya leo?
Mie.
Anataka kufunguliwa siku ya leo, sema amena. Sema amena. Amen. Bo, basi mbele ya kuendelea tutakuomba Mungu kidogo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuomba Baba ya Mungu tutangulie katika ibada yetu ya siku ya leo. Hata kila ambaye aliingia mahali hapa atoke anapokea kitu kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo naamini ya kuwa Mungu utakuwa pamoja nasi. Tembea ishara na muujiza kati yetu siku ya leo. Hata mkono wako uonekane mahali hapa. Tembea kila mahali. Tembea mbele ya kila mmoja. Hata kila mmoja anatoka mahali hapa anapokea kitu kutoka kwako. Asante Bwana Mungu, maana unatosha kwetu. Hata ibada ya siku ya leo Mungu ipate kujibiwa na wewe. Hata kila mmoja atokapo mahali hapo kutoka anafanikiwa na wewe. Kupitia uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu wetu anatenda leo sio kesho, sema hivyo.
Amen.
Mungu anatenda leo sio kesho, sema amena. Bila kawia, naona mtumishi wa Mungu Aisha kalia hapa na hata kawia tulimuinua asimame apate kutupatia neno ya siku ya leo. Karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatenda leo hapana.
Kesho.
Anatenda leo hapana.
Kesho.
Anatenda leo hapana.
Kesho.
Asema amina.
Amen.
Acha niwaambie kwanza, mtanisamehe kwa kuwa nachoka sana. Kulala tereza kidogo. Lala juma mzima kumlima. Naombea kusudi Wakristo wangu wapate kupata mauponyaji. Ndio kwa maana unaona mchoko ni mingi, lakini najua tuko tayari. Na kwa sababu ya kawia, tutapata leo ni siku ya kuonesha maushuhuda. Najua tushaomba siku za kutosha. Na leo kila mtu atapita mwana ushuhuda ajisikie akuya pambele hapana ushuhuda wake. Tujue kama kweli ni kweli Mungu wetu anafanya nini?
Anatenda.
Leo hapana. Kesho. Leo hapana. Kesho. Kapatie ushuhuda. Lakini kila usisahau basi pesa kidogo ya kumletea Mungu. Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu wetu anatenda leo hapana.
Kesho.
Na basi karibu kuna ushuhuda. Apita pambele na ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nashiriki katika maombi na Mungu akaniletea yangu diplome. Asante sana.
Tuseme apewe sifa. Mungu wetu anatenda leo hapana.
Kesho.
Anatenda leo hapana.
Kesho.
Tunaendelea na ushuhuda, karibu.
Haleluya.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwa kunipa mume mzuri.
Amen.
Sema amen. Naona kabisa Wakristo wanajua kama hawezi kutia mikono wazi mbele ya Mungu. Asante kabisa, Mungu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana, maana sio sema hai. Nilikuwa naomba Mungu anipatie fiancé, anipatie mchumba. Mimi nashukuru Mungu juu alinipa yeye na kafa mariage. Nashukuru sana Mungu na sadaka yangu ya shukrani joy.
Amen.
Tuseme amen. Amen. Ndio ushuhuda. Ushuhuda. Ndio. Kuja. Ah, kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe. Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nilipita juma mbili niko mgonjwa, lakini naona mkono wa Bwana uligusa mahali pote na nikapona.
Asante. Sijui uletea ya shukrani.
Na sadaka
Bila kukawia tutaomba Mungu. Kisha kuomba Mungu tukifunga mkutano kusudi kesho tuendelee. Lakini nasema hivi, kesho kuchumba cha maombi twende manyumba, mupige matelefone Burundi, Dar es Salaam, Tanzania, fasi yote muite kila mgonjwa kwenye iko. Mtuone kama mgonjwa atafanya nini?
Atapona.
Atafanya nini? Atapona. Na imani kama tutaleta mgonjwa. Kila mgonjwa anaweza kuwa mgonjwa, msiangalie sura, kabila, mumlete kwa hii chumba cha maombi.
Amen.
Mgonjwa anatenda leo hapana. Kesho. Anatenda leo hapana. Kesho. Ah, mbele sikwenda dada, kuya kuya. Kuya dada. Ndio
Wewe dada kule nyuma.
Karibu. Karibu, karibu. Unajisikia eh? Unasikia je?
Najisikia raha sana.
Unasikia raha? Tutanikutana ku biro. Tutakutana ku biro office. Kuna kitu tuzungumza mimi na wewe tu. Sawa?
Ndio pastor.
Rudi nafasi yako.
Okay, asikose atakuja na ule dada pale. Ule pale nyuma, ule dada ule.
Ah. Mtumishi anasema mtakia wale wawili.
Oh, so wait.
Tufunge macho.
Tafatana naye.
Tufunge macho tuombe, tufunge mkutano kwa kuonana kesho tusikose kuja na wa Na wa Na wa Mwende mtangaze hifadhi kama kuna chumba cha maombi ya kweli.
Na wagonjwa. Gonjwa.
Na wanasema kesho watafanya miujiza, wataponyesha.
Uishi milele mfalme. Mungu mwenye miujiza. Karibu.
Unajua.